يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Sadaqallahul azim.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha mimi na wewe tumeweza kuona siku ingine na tumeingia katika viwanja ili tuweze kujadiliana kwa mawaidha mema na kumtakia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani iwe juu yake. Ni siku ingine tena, na hii ndio siku hapa ya mwisho kwa hii mwezi, kwa sababu tuna sehemu mingi sana tunataka kuingia katika vijiji hii kufikisha message, risala, ili tuweze kufundisha watu ambao hawaelewi Uislamu ni nini. Na leo ni siku ya mwisho, na hii siku ambayo tunaitisha maswali kwa wingi, kwa maana kama uko na swali ambayo imekusumbua kwa muda mrefu sana, tumeweka hapa meza na viti kwa ajili ya kuwezesha wanakijiji ambao penye tumefika waweze nafasi ya kuuliza maswali. Mwenyezi Mungu ametuumba ili akatuweka hapa ulimwengu ili tuweze kumwabudu. Yaani kusudio ya Mwenyezi Mungu kuumba binadamu na majini hapa ulimwengu, tulikuja kwa ajili ya ibada, yaani kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuumba na kaumba viumbe vyote ulimwengu mzima. Na leo tutaulizwa maswali mbalimbali. Kama swali yoyote ambayo uko nayo, wanakijiji, msingoje tumeenda alafu unasema ati ningekuwa na swali niwaulize. Leo ndio siku ya mwisho hapa, na hii siku ambao huwa tunatoa mada fupi, halafu tunakaribisha maswali, na sitakuwa mwenye kuzungumza, nitakaribisha mwalimu wangu ili aweze kutoa mada ya leo fupi, alafu aulizwe maswali. Na kama uko na maswali inakusumbua, unaweza kuja, kwa sababu meza iko hapo tayari, viti tumeweka. Unauliza swali kuhusu Uislamu, unauliza mbona nyinyi Uislamu mnaswali katika msikiti mara tano, mbona nyinyi mnafunga, mbona kwa nini tunaenda na makanzu, tunavaavaa, tunatembea na makanzu kila pahali. Unauliza maswali, mbona sisi tunatawaza, mbona tunaingia katika msikiti hili? Ndio Mwenyezi Mungu ametuumbia kusudio yake hapa ulimwengu ni nini, kazi gani? Hiyo ndio maswali ambayo tunahitaji muweze kuuliza sisi Uislamu, ambayo sisi tutaangalia katika vitabu tuwajibu maswali kuhusu dini. Maanake nitakaribisha mwalimu Idrisi aweze kutoa mada kwa siku ya leo, halafu tukiendelea taratibu taratibu kulingana na mkutano yetu.
Shukran Sheikh Hassan Mrefu, maarufu sana mtaani humo na miongoni mwa mitaa mingine. Ukimsikia akinguruma huyu jua hapo dawa iko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahid. Ima ndugu zangu, kwanza kabisa twazielekeza shukurani zetu kwa Allah tabaraka wa taala, yeye peke yake Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo, vyamhimidi vilivyoko mbinguni na ardhini. Yeye peke yake ndiyo tunayemwabudu. Kisha tuchukue fursa ya pili kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amempa jukumu kubwa kubwa kuliko manabii waliomtangulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye peke yake ndiyo amekuja kufunga ukurasa wa manabii. Baada yake walitangulia manabii, lakini kabla yake walitangulia manabii, lakini baada yake hatotokea nabii yoyote. Na akitokea nabii akadai utume, basi huyu ni mkora na inatakiwa huyu achukuliwe hatua, kwa sababu Mungu kashasema katika Qur'ani kwamba ukurasa wa manabii aliyekuja kufunga ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa kuna watu mpaka leo hawajamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima nimesimamishwa nitoe mada fupi, na mada yangu leo nataka kugonga pointi ambayo miongoni mwa watu katika ardhi ambao si Waislamu huwa wanakubaliana kabisa na mada ambayo nitakaitoa. Yaani inatokea kwamba kuna madhehebu baadhi ya watu hawakubaliani na baadhi ya mambo, lakini kwa mada nitakaitoa leo itakuwa na msimamo wa Qur'ani ambao hauna shaka. Pili, wale ambao si Waislamu, mada hii mara nyingi wao wenyewe wanakubaliana na tendo ambalo nitakalolizungumza, japokuwa tendo hili lina uchakachuaji mkubwa, lakini kwa sababu sisi tuko hapa na tuko tayari baada ya mada kuulizwa maswali na tuko tayari kujibu maswali ambayo yataulizwa, na hatutojibu tu kupitia akili zetu, bali tutatumia vitabu ambavyo viko juu ya meza. Mada ambayo nitaizungumzia leo, Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 54 na 55, nigonge pointi kisha tuingie katika mambo mengine. Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 54, nianzie pale
3:54
54 Qur'ani.
Qur'an inasema
Aha,
Bismillahi Rahmani Rahim.
ndio.
Na Mayahudi walifanya hila.
Anguki sasa hapo utampisha kijana. We pumua, kwa sababu leo hapa na kungoja sana maeneo niliyosimama mimi. Ehe. Aya. Sura ya 50, sura ya 3 yake 54, tuanzie pale.
Na Mayahudi walifanya hila.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu ndio naingia hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Na Mayahudi walifanya hila.
Hapa kwa mujibu wa aya hii ya Qur'ani, kuna watu wanaelekezewa kidole cha lawama na Mungu anawataja kwa kabila lao kwamba ni Mayahudi. Tena Mayahudi hawa walifanya hila. Nini maana ya hila? Tutaendelea na aya, utakuja kujua baadaye. Twende.
Na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Ndiyo baada ya Mayahudi kufanya hila, Mungu aliwaonea mbali kwamba hawa si watu wazuri. Akajua Mayahudi hila zao ni mbovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja kuzipindua hila zao. Twende. Aha.
Na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila
Naye Mwenyezi Mungu ndiyo mbora kuzipindua hila za watu wabaya.
za watu wabaya.
Mashallah, za watu wabaya. Kwa nini nimetoa aya hii? Hii aya wengi wanaisoma, hasa ambao si katika sisi, kisha wanakuja kugonga aya hii pointi yake ya 55. Lakini aya hii Mayahudi walikuwa wanafanya hila, walitaka kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa walimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, tunasikia katika itikadi yenu nyinyi Waislamu kwamba mtu akialikwa mahali huwa anatimiza ahadi, unasemaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia ni kweli. Baadaye Mayahudi kumbe walikuwa na mbinu za kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaandaa kikao chao kwamba tumuue Bwana Mtume Muhammad kimya kimya. Tena tutakavyomuua Bwana Mtume sisi hatutolaumiwa na Makuraishi, kwa sababu katika makabila tukufu katika mji wa Maka, kabila la Kikuraishi ni kabila tukufu, tena liko na watu wakubwa. Endapo tutamuua Bwana Mtume Muhammad na tukajulikana sisi ndio tumemuua, basi sisi katika mji huu wa Maka hatuna salama. Lakini tukimwacha Bwana Mtume Muhammad akizungumza maneno yake, huwa watu wanamkubali. Kwa hiyo tuandae mpango ambao tutamuua na atakufa, tutasema ni bahati mbaya, na akishakufa lawama itakuwa si yetu Mayahudi. Basi walipomwendea Bwana Mtume wakamwalika, wakamwambia, ya Rasulullah, tunataka tuje tuwasikilize maneno yako, na ikibidi sisi Mayahudi tuweze kumkubali Allah na Bwana Mtume, tukukubali wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye walipokubaliana, wakaandaa ujenzi. Mahali kuna kikao, kuna fundi anajenga juu ili aangushe mawe yamwangukie Bwana Mtume Muhammad ili aweze kufa Bwana Mtume. Kisha baada ya kufa Mayahudi waseme sio sisi, ni jiwe ambalo fundi alikuwa anajenga likaanguka bahati mbaya likamuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mungu alijua hila yao. Baada ya kumwalika Bwana Mtume alikubali. Wakati Bwana Mtume anajiandaa, siku ilipofika, Jibril alayhi salam alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kikao hicho ni cha kutaka kukuua, usihudhurie kikao hicho kwa sababu tayari Mayahudi wanataka kukuua. Sasa maana yangu mimi ni kutoa somo linaloitwa msalaba, lakini somo hili tunapolitoa, wenzetu ambao si katika sisi wanashuhudia kwamba Qur'ani nayo inathibitisha kwamba Nabii Isa ibn Maryam kafa. Sasa kwa sababu Qur'ani wenyewe ni sisi, kisha huwezi kuisoma Qur'ani mpaka uwe na shekhe wa kukufundisha Qur'ani. Hebu angalia aya wanaitumia na kuambia watu aya hii inasema Nabii Isa kafa, katika sura hiyo ya 3 aya yake 55. Twende
55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Aha, naam, hapa tunakumbushwa kwamba tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu aliposema alisema nini?
Ewe Isa,
Ewe Isa ibn Maryam, twende.
Mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Allah anasema atamtimizia Nabii Isa muda wake wa kuishi hapa duniani. Mungu keshachukua ahadi kwamba muda huo yeye Mwenyezi Mungu atautimiza. Twende.
Hawatakuua hao maadui.
Hebu subiri, kwa mujibu wa aya hiyo wanaothibitisha kwamba aya hii ndiyo inatangaza kwamba Nabii Isa kafa, aya inaanza kuwaramba mapema kwamba hao maadui hawatakuua. Sasa ingekuwa ni wasomi, huwezi toa aya kama hii, kwa sababu aya tayari ishakuwekea vizingiti kwamba kitendo chenyewe hakitofanyika. Hebu sikiza aya hii chini inavyokwenda, twende.
Na nitakuleta kwangu.
Mungu anasema
Na nitakuleta kwangu.
Hawatakuwa hawa maadui na nitakuleta kwangu. Twende.
Na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Mungu anamwambia Nabii Isa ibn Maryam, kuna makafiri ambao wana mbinu mbaya, mimi Mwenyezi Mungu nitakutakasa juu yao hao. Teremka.
Hawataweza kukudhuru.
Yaani swala la kukudhuru ama kukuua halitofanyika kabisa. Teremka.
Na nitawaweka wale waliokufuata,
Na nitawaweka wale waliokufuata wewe Nabii Isa ibn Maryam
juu ya wale waliokufuru.
Hawa watakuwa juu ya wale waliokufuru. Teremka. Aha.
Mpaka siku ya Kiyama.
Mpaka siku ya Kiyama, ndiyo.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu,
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwake Mwenyezi Mungu. Ndiyo,
nikuhukumini katika yale mliokuwa mkikhtilafiana.
imetosha. Kwa hiyo kwa imani ya Kiislamu, kitendo cha kwamba Nabii Isa ibn Maryam alikufa msalabani, hiki kitendo si cha kweli, kwa sababu waliopanga mipango ya kumuua Nabii Isa walikuja kupanga mipango, lakini mpangaji mkubwa wa swala hili tutakuja kumjua baadaye. Hiki kitendo si cha kweli, na Mungu kashamaliza kazi katika Qur'ani sura ya 4 aya yake ya 107. Hapa ndio funga kazi kwa kitendo cha kutaka kuuawa Nabii Isa, hakikumtendekea Nabii Isa. Twende mwalimu wangu, 457, sura ya 4 aya yake ya 157. Haya, fundi mitambo ni betri ya mani. Haya, kitendo hiki si cha kweli, na katika vitabu ukisoma Qur'ani peke yake, hii ndio ilikuja na msimamo ulienda shule juu ya mpango huu. Lakini ukija kuangalia katika Biblia hakuna mwandishi hata mmoja aliyesimama na msimamo wa kweli juu ya msalaba, isipokuwa wote waliikhtilafiana, tena ikhtilafu ambazo hata wafuasi wenyewe wanashindwa kuelewa kama tukio hili ni la kweli na Mungu amelishuhudia. Mbona ushahidi unaotolewa katika tukio hili unakuwa na uchakachuaji wa aina yake? Kwani kuna nini? Hii ni kuonyesha kwamba tukio hili limetokea kwa uchakachuaji ambao hata wafuasi wenyewe wanashindwa kuuamini, kwa sababu tukio si la ukweli, ni tukio ambalo limepangwa na watu na watu wakapandikizwa imani kama hizo na wakakubaliana na imani kama hizo, wakakubali kwamba eti Isa ibn Maryam ama Yesu kasulubiwa msalabani. Hii tukio si la kweli, na kwa sababu pointi hii itikadi za watu wengi wanakubaliana na msalaba, bila shaka leo maswali yatakuwa mengi, na naomba watakaouliza maswali basi waje kwa point ili msimamo wa Qur'ani ujulikane. Je, Qur'ani na msimamo wake unasema kweli ama Biblia na misimamo tofauti iko sawa? 457 Qur'ani.
457 Qur'ani inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Ndiyo. Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao. Hapa Mungu anawanukuu anaosema, sio Mungu anasema la. Kuna watu wanasema Mungu anawanukuu semi zao kwa ajili ya kusema kwao. Ndiyo,
sisi tumemuua Masihi Isa
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Twende.
mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Aha. Yaani kitendo cha kumuua hakikupatikana. Hili kitendo cha kumpeleka msalabani hakikufanyika. Twende.
bali
Na aha,
walibabaishiwa mtu mwingine,
isipokuwa kumetokea ubabaishaji tu. Ukienda kwa lugha za watu wa Bongo wanasema ni kitendo cha uchakachuaji, alibabaishiwa mtu mwingine. Ehe,
wakamdhani Nabii Isa.
fikra yao yote ikakita kwamba aliyesulubiwa pale msalabani ni Isa ibn Maryam, ambao wenzetu kwa lugha laini wanamuita Yesu. Teremka.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika imetosha. Kuna watu wamehtilafiana sana juu ya kitendo cha kusema kwamba Nabii Isa alikufa msalabani. Yaani waandishi hawajaelewana, bi maana iko ikhtilafu kubwa sana kwamba waandishi wamepoteza mwelekeo juu ya mpango mzima wa kumuua Nabii Isa. Kwa hiyo kuna watu waliikhtilafiana juu ya mpango wa kumuua Nabii Isa. Teremka.
wamo katika shaka nalo,
Yaani hawa walioikhtilafiana wana mashaka kwanza na tukio lenyewe hawajiamini, yaani wamehtilafiana juu ya tukio kama hili. Kwa hiyo wako na shaka juu ya tukio hilo. Teremka.
wao kabisa hawana yakini
Aha. Mungu anasema hawana uhakika kabisa juu ya msalaba. Teremka.
juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Na la kwa kweli walimuua Nabii Isa, ndio nini kinachopatikana katika tukio hili?
isipokuwa wanafuata dhana tu.
Ni watu kudhania tu kwamba Nabii Isa walimpeleka pale msalabani. Hili tukio si la kweli, ni tukio la uchakachuaji. Na kama kuna mtu atakuja challenge aniambie, mwalimu, mimi nina ushahidi Bwana Isa Ibn Maryam kasulubiwa msalabani, basi aje mapema akalie pale. Tumuonyeshe tukio hili ni la uchakachuaji. Tunasema mchana kweupe kwamba tukio si la kweli, kwa sababu waandishi wamehtilafiana juu ya jambo hilo. Kitabu cha Mathayo 27, twende katika andiko lake la 45, tuangalie uchakachuaji ambao ulitokea katika mpango mzima wa kusema Nabii Isa kauawa pale msalabani. Wako wapi leo? Twende 45 Mathayo.
27 ngapi? 45.
Aha, ndiyo.
Inasema, basi tangu saa 6
Basi tangu saa 6
palikuwa na giza juu ya nchi yote
palikuwa na giza juu ya nchi yote, ndiyo, hata ilipofika saa 9, ilipofika saa 9
hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake
Yesu akaipaza sauti yake, akisema nini?
kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Aha, ndiyo. Nini maana yake? Na aha, mbona Hebu subiri. Kwa mujibu wa andiko hilo, atakayekuja kutoa ushahidi ataanzia na hilo, mimi najua, na mimi ndio maana nikaliweka mapema hewani. Yaani atakayekuja kutoa ushahidi kwamba Yesu kasulubiwa ataanzia hapo, na mimi kwa sababu najua, na mimi naanzia hapo, kwa mujibu wa imani yao kwamba alilia Nabii Isa akiwa pale juu msalabani akimwomba Mungu ili aweze kumnusuru katika tukio hilo. Anamlilia Mungu akimwambia Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Kwa mujibu wa andiko hilo na imani yao kwamba maneno hayo anayasema Bwana Yesu akiwa juu msalabani. Nani anakubaliana na maneno yangu? Mkono juu. Bado eh? Naona bado. Bado. Mzee wa kijiji, salamu alaikum. Hali yako bana? Maana leo mimi nakusalimia kwa salamu ya manabii. Asante sana kwa uamuzi wako. Tukio hili si la kweli. Kwa hiyo kwa imani kwamba andiko hili wanasema Yesu anataka usaidizi kwa Mungu akiwa msalabani, anamlilia Mungu aweze kumnusuru akiwa pale msalabani. Kwa hiyo bimaana, kwa mujibu wa andiko hilo ni kwamba Yesu analia akiwa msalabani, akiwa hai, akiomba msaada wa Mwenyezi Mungu. Andiko la pili 10:39, kitabu cha Matendo ya Mitume 39, 10:39 Matendo. Uliangalie tukio na wasemaji wa Biblia wanalisemea nini tukio hilo. 39 Matendo ya Mitume.
10:39. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi.
Aha. Kuna watu ambao ni mashahidi. Tena mashahidi hawa ni watu walioona matendo aliyekuwa ameyatenda katika nchi ya Uyahudi. Hapa sio Kenya wala si Tanzania wala si East Africa wala Amerika, huko ni kwa Wayahudi. Sasa utaniambia wewe waliokuwa kule kwa Wayahudi na wewe ambaye uko hapa kijiji cha Mareba, wale wameona na wewe umesikia, tutasikiliza ushahidi wako ama ushahidi wa wale waliokuwa kwa Wayahudi kule? Teremka twende.
Na katika Yerusalemu,
Na katika mji wa Yerusalemu, sio Kenya. Twende.
ambaye walimuua wakamtundika mtini,
Aha, hebu rudia taratibu nipate pointi hapo wanielewe hawa.
ambaye walimuua,
Ambaye kitendo cha kwanza kilikuwa ni cha kumuua. Aha,
wakamtundika mtini.
Baada ya kumuua wakamtundika mtini. Sasa ikiwa wewe una masikio vizuri, andiko la kwanza linasema analia akiwa msalabani, akiwa hai, akisema Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Aliyekuja kuliona tukio akasema mimi sasa ndiyo shahidi. Wewe wacha kuambia watu kwamba kitendo hiki kilifanyika wakati Yesu akiwa msalabani alikuwa hai. Si kweli. Kwanza walimuua, baada ya kufa walimchukua sasa wakamweka wapi? Juu mtini. Tukio ni moja, Biblia moja, Yesu mmoja. Mbona waandishi washindwe kukubaliana katika tukio hili? Ndio Qur'ani inakuja kufunga maneno kwamba hili tukio si la kweli, tukio hili limetokea uchakachuaji mkubwa. Waislamu mkono juu. Maana ukigusa msalaba umegonga pointi.
Mashallah. Ndugu zetu katika ubinadamu, majirani, marafiki wa Kristo, hebu ikiwa jamaa anageuka kabisa, yaani alikuwa ameangalia huku vizuri, baada ya kuambia Kristo anageuza mgongo, asema hapa nitaitwa, na nikiitwa pale kuthibitisha msalaba mimi siwezi, bora mimi nigeuke kabisa, huyu bwana asinione. Jamani, tukio si la kweli, tukio hili si la kweli. Nani anasema tukio hili ni la kweli? Mkono juu. Yaani mwenye uthibitisho kwamba kitendo cha msalaba kilimfanyikia Bwana Yesu, akasulubishwa, akamwaga damu msalabani, na damu ile ikawa imewaosha ndugu zetu. Mkono juu. Si unaona? Hata wenyewe wanajua kwamba hapa si kweli. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21:22. Tukio hili lina uchakachuaji bana. Hili tukio si la kweli. Hey, wako wapi leo mbona? Ama ngoja uje wewe, maana wewe ndio. 21:22 Mathayo. Kumbukumbu la Torati.
21-22 Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Akiwa mtu ametenda dhambi
Ikiwa mtu amefanya dhambi,
ipasayo kufa,
tena dhambi hii inatakiwa mtu huyu afe,
akauawa,
kisha mtu huyu akauawa, ndio,
nawe ukamtundika juu ya miti,
na wewe ukamchukua ukampandisha juu ya mti, ndio, usifanyeje?
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Kwa nini? Lazima utachangamka, yaani hakuna kulala siku hiyo. Utampeleka katika makao ambayo ni mapya siku ile kwake, ni maana kaburini. Twende.
kwani aliyetundikwa
Nini? Aliyefikishwa juu msalabani.
amelaaniwa na Mungu.
Hapo sijaelewa, sifafanui hapo. Wakristo mkono juu. Wakristo, mada pana hii. Sinamuona dada huyu. Dada, hali yako? Huyu naona ameokoka huyu, na mara nyingi waliokoka huwa wanakuwa na misimamo, na huyu mimi najua ni msomi. Dada, hali yako? Huyu dada ansalimie. Hali yako dada? Mzima kabisa, bila wasiwasi. Salamu ya Mungu basi tusalimiane. Kuna kitu mimi naomba unifundishe kitu kimoja kidogo tu, kisha baada ya kunifundisha nipate faida kutoka kwako. Bwana, hebu kuja dada nifundishe kitu taratibu, kuja tunifundishe. Na huyo kaka mwenye viatu vya dukani, kuja nisalimie ndugu yangu. Huyo kaka huyo, kuja nisalimie. Wote wawili kujeni. Wanaume sio waoga bana, sisi ndio wageni mji huu, wenyeji ndio nyinyi. Fundi mitambo. Kujeni tu. Habari yako bana?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ismail.
Ismaili, mashallah. Yule ndugu yetu anaitwa nani? Wili. Hebu mwite Wili akuje hapa. Ismaili amekuja. Bana, Wili kuja salimia, ama ndio ameingia mitini kabisa. Haya, wanasema kitendo hicho si cha kweli. Labda wanaweza kulaumu wakasema hilo ni agano la kale. Agano Jipya linashuhudia nini juu ya hivyo? Kitabu cha Galatia 3:13. Twende. 3 andiko lake la 13 Galatia.
3:13.
3:13 Galatia. Kitabu cha Wagalatia 3:13. Mimi naomba nimsalimie yule dada huyu. Huyo dada, habari yako? Mzima. Wanakuita nani dada? Hebu kuja nikusikie vizuri. Kuja nisalimie. Salamu tu, kuja nisalimie wala usio na wasiwasi. Wewe unakuja kumsalimia babu yako hapa. Kuja salamu peke yake. Nisalimie tu wala usio na wasiwasi. Bana, wakina dada huwa wanakuaga makini sana. Dada huwa wakishika imani hawa, wanaishika imani ya kweli. Namna hiyo. Asante sana. Dada, habari yako? Wanakuita na Karen. Sasa Karen si yale maeneo ambapo wale watu wanakula vizuri wanakaa kule. Ama ni jina lako? Hebu msalimie yule kaka mwenye shati ya dukani. Msalimie tu. Leo kapata shati jipya yule. Hebu muangalie vizuri. Hebu kaa kidogo dadangu, kuna kitu nataka unifundishe. Kitu kidogo tu unifundishe. Kaa tu hapo kwenye kiti. Wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na haya. Hebu mpe maiki mahali yako. Mpatie maiki tuwazungumze. Chukua tu maiki dadangu. Unasema anakuita nani? Karen. Kwanza Karen, mimi nakukaribisha katika mkutano wa Kiislamu. Ni mkutano wa amani. Hapa tunafundishana maneno ya Mungu.
Bila kumtukana mtu, bila kutukana dini yake, bila kumvunjia mtu heshima yake. Ni mkutano ambao tunauandaa sisi ili tuweze kuzungumza na ndugu zetu wa Kristo. Unauonaje mkutano dada yetu? Hebu ongea na maiki nipate raha mimi. Unauonaje mkutano?
Uko poa.
Uko vizuri sana. Kuna mwalimu hapa naona anatengeneza kanzu yake vizuri, lakini time yake bado. Huyu atachukua maiki zikibakia dakika 2 kuadhiniwe, ataongea na wewe hiyo masaa. Sasa dada yangu Karen, mbona unakataa kukalia kiti? Kaa kidogo, au simpe maiki, chukua, utatuletea kesho. Si utaitunza vizuri? Kesho utatuletea. Weka nayo tu hiyo maiki. Yaani umesema mkutano uko sawa kabisa.
Ndio.
Asante sana. Na mafundisho tuliyotoa, mada ya leo ilikuwa ni kusema msalaba. Hiki kitendo hakijamfanyikia Bwana Yesu. Labda mimi ndio sijui, wewe unajua kuniliko. Je, ni kweli kwa mujibu wa imani Bwana Yesu kafikishwa msalabani?
Ndio.
Alisulubiwa na nani dada yangu? Waliomsulubisha wakina nani? Kuna mtu anajibu kule anasema shetani. Hebu kuja jibu hapa karibu. Ah, ni yule jamaa yetu, yule mwenyeji wetu. Leo naona kidogo afadhali. Dada yetu kaa kidogo tu kwenye kiti, wala usio na wasiwasi. Haya ni mafundisho. Kalia tu kiti. Ni imani za watu wanasema, mbona unaachia maiki bana? Ah, dada yetu alikuwa vizuri akizungumza. Nani atakuja kumsaidia dada yetu? 3:13 Galatia. Twende.
3:13 Galatia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
13 Galatia. Ndio. Na kwa nini? Maliza. Nini? Imeandikwaje? Kwa sisi Waislamu tunamtakasa Nabii Isa ibn Maryam kwamba kitendo cha msalaba hakikumfika kwa sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Mungu alikuja akamwepusha na tukio baya kama hili, akaja akamnyanyua kwake, kwa sababu waliotaka kumuua wangemuua, lakini Mungu aliona kwamba hii ni hila za watu na Mwenyezi Mungu akamnyanyua. Qur'ani sura ya 57 sura ya 3 sura ya 4 aya yake ya 158. Msikize Mwenyezi Mungu anasema nini. Maswali leo yako wapi? 158.
4:158 inasema, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Ndio. Naam. Bali Mwenyezi Mungu alimchukua akamnyanyua kwake juu mbinguni, kwa sababu hili tukio ni tukio ambalo walipanga Wayahudi kumuua, lakini Mwenyezi Mungu alijua kwamba hawa njia yao ni mbaya. Kwa sababu ya ubaya njia yao, Mungu akamchukua Nabii Isa akampeleka juu mbinguni, mpaka leo yuko mbinguni na atarudi duniani aishi maisha kama watu wengine na maisha iendelee, lakini kifo cha msalaba hakikumtokea Nabii Isa ibn Maryam. Wakristo mkono juu. Hii mada ngumu, kila mtu anajificha, atasema mimi ni Mkristo kweli, lakini kutetea msalaba hapo mimi siendi. Hawafiki, sio? Ako wapi? Yupo? Tubadilishe mada, labda mada hii ngumu. Ikiwa mada ni ngumu, tuibadilishe, watu wasiogope kufika wakasema hapo. Kuna watu jana walizungumza maneno na itikadi za watu zilikuwa zimeenda mahali kwingine. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 72. Kuna mazungumzo yalifanyika jana hapa. Lazima, kwa sababu leo ni siku ya mwisho, tupite tukisafisha mazingira. 5:72 Qur'ani.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Naam, Mungu anasema bila shaka kuna watu wamevaa sifa ya kukufuru, tena hawajakufuru hivi hivi, baada ya kutamka maneno wakaja wakakufuru. Baada ya maneno. Maneno gani?
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Naam, aliyekaa hapo jana dada alithibitisha kwa maneno yake, sio maneno ya maandiko, kwamba huyu Yesu ni Mungu. Hapa mimi naona maswali sasa itakuja, kwa sababu pia ni imani ya watu hii kwamba Yesu ni Mungu. Endelea.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Naam, na hali ya kuwa Nabii Isa alisema
Enyi wana wa Israeli,
Kaka zangu wawili niwasalimie. Habari zenu kaka? Habari zenu. Salimiane ndugu yangu. Asante sana. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Joseph.
Joseph, jina zuri sana. Huyu kaka mwenye viatu naye nimsalimie. Kaka, habari yako? Hii viti ndio inaniua sasa. Unaitwa nani?
Naitwa Ken.
Unaitwa? Hebu kwanza, mbona una wasiwasi? Unaitwa?
Kena.
Tena, asante sana. Huyu naye hatari. Tena. Teremka,
mwabudini Mwenyezi Mungu mmoja, Mola wangu na Mola wenu.
Ndio. Hebu Waislamu mkono juu. Kuna watu mimi najua wametimiza masharti ya COVID-19 kwa kuvaa maski. Wewe Hasani uvai. Kaka aliyevaa maski nimsalimie. Habari yako ndugu yangu? Mzima. Hebu kuja nikusalimie kidogo. Naona umetimiza masharti ya COVID-19 na ugonjwa huko. Asante sana. Wanakuita nani? Unaitwa nani? James. James, naona unazingatia masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya, kwa sababu katika maeneo mara nyingi ni wachache sana tunavaa maski. Yaani wewe uko na mimi peke yako, ama unaonaje? Asante sana. Kwa hiyo wewe unasema ugonjwa huko, si ni kweli? Na watu tujihadhari na ugonjwa huu kwa sababu madhara yake ni makubwa, si ni kweli? Asante sana. Naomba msalimie yule kaka mwenye shati ya dukani pale. Salamu tu, msalimie kaka huyo. Msalimie. Tunatimiza kwanza masharti ya COVID-19. Hebu kaa kidogo ndugu yangu. Wewe ukatueleza maneno na sisi tukafurahi. Mimi nataka nikupe maiki. Mpe kwanza maiki. Asante sana. Kaka, mimi kwanza nakuona wewe ni mstaarabu sana. Si ni kweli? Na wewe umeshajua kwamba hii ugonjwa uko na madhara yake ni makubwa. Ndio maana unavaa maski. Na mimi nakupongeza kwa hilo. Kwa sababu tujue kabisa kwamba ugonjwa uko. Tusicheze na ugonjwa huu. Na isiwe sababu ukauchukua ugonjwa ukawapelekea watu wako nyumbani. Ndio maana watu wanaambiwa wavae maski, wanawe mikono kwa maji yanayotiririka. Si ni kweli? Asante sana. Sasa unaweza punguza kidogo tuongee, maana tena na hiyo weka tu kidogo namna hiyo. Na sura yako sasa ndio nimeiona vizuri. Unasema unaitwa James na mimi naitwa Idris. Karibu sana katika mkutano wetu. Yaani jisikie kwanza uko nyumbani. Tumeweka mkutano huu nje kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu ambao ni Wakristo na Waislamu. Tuzungumze kwa sababu wewe na mimi, si Mungu wetu ni mmoja kabisa. Hivi ushawahi kuiona Qur'ani ndugu yangu? Qur'ani ushawahi iona hata siku moja? Na kabla uione, nataka kukuonyesha maneno mazuri ya Qur'ani. Katika Qur'ani sura ya 49, sura Zumar. Hebu twende katika aya yake ya 13. Kuna kitu nikuonyeshe peke yako na usiambie mtu. Yaani hiyo ni yako peke yako, usiende kumwambia mtu. Soma aya
39.
49:13 Qur'ani.
49.
Aya yake ya 13. Yaani hiyo nakupa wewe tu na usimwambie mtu. Twende.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adam,
Aha. Na aha. Hebu mpe kakangu. Kakangu, umeiona Qur'ani? Mungu anasema enyi watu, akizungumza na watu, mimi ni mtu na wewe si ni mtu, na hawa wanaotuzunguka wote watu. Sasa Mungu anasema kwa hakika ametuumba sisi watu wote kutokana na nani? Na Adam. Hivi maneno ya Qur'ani ni kweli sisi wote tumetoka na Adam? Kweli kabisa. Hebu aendelee kidogo, usiambie mtu. Teremka.
na yule yule mwanamke mmoja Hawa,
Hebu mpe tena. Kumbe Qur'ani inatuambia tumetokana pia na yule mwanamke anaitwa Hawa. Hivi kwa imani yenu pia maneno haya ni ya kweli? Ni kweli kabisa. Kwa hiyo Qur'ani inazungumza ukweli. Hebu teremka chini, twende.
na tumekufanyieni mataifa
Mungu anasema ametufanyia mataifa. Bi maana ukisikia Kenya ni taifa, Tanzania ni taifa, Uganda ni taifa na nchi zingine ni mataifa. Mungu anasema kumbe kazi hii ya kufanya mataifa aliifanya yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Twende.
na makabila mbalimbali,
Kisha Mungu akatuwekea makabila. Kwa hiyo ukimsikia mtu kabila lake Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, Mluya, wote hao wameumbwa na nani? Mpe ndugu yangu. Na Mungu. Kumbe makabila Mungu ndio aliyeweka, si ndio? Hebu mpe endelee.
ili mjuane tu.
Na kumbe kuwekewa makabila Maana yake tuweze kutambuana tu. Ehe, na Hebu mpe.
Basi sio mkejeliane.
Umesikia Qur'ani ilivyosema? Ni makosa kumkejeli mtu na kabila lake. Mfano, mimi nimezaliwa na baba na mama, nimepatiwa jina ambalo nalitumia mimi, na wewe baba yako na mama yako akakupatia jina, lakini utamuona mtu anakejeli watu kupitia makabila yao. We Mkamba, we Mjaluo, we Mluya. Mungu anasema hii ni makosa, ni makosa kumkejeli mtu kwa kabila lake. Teremka. Aha. Ndio.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu
Na yaani yule anayepata heshima katika sisi
mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi.
na Hebu mpe maiki. Umeona maneno ya Qur'ani ndugu yangu, maneno haya ni mazuri ama ni mabaya? Hebu ongea na sauti nisikie kama kweli ni mazuri sana.
Ni mazuri.
Kwa hiyo hiyo ndio Qur'ani. Leo umepata bahati ya mtende ya kuiona Qur'ani kwa macho na kusikiliza maneno mazuri ya Qur'ani. Naam.
Nakuuliza sasa, tofauti ya Muislamu na Mkristo ni gani?
Hebu uliza swali. Tofauti yetu, Waislamu huwa tunaabudu Mungu na Wakristo pia si mnaabudu Mungu. Sasa sisi huwa tunaingia nyumba inaitwa msikiti, na nyinyi mnaingia nyumba gani? Kanisa. Na Yesu kaingia nyumba gani?
Kanisa.
Kanisa. Kwa hiyo kumbe Wakristo wanampata Yesu wanaingia kanisani, kwa sababu naye Yesu kaingia wapi?
Kanisani.
Kanisani. Labda uko na andiko linathibitisha maneno yako.
Sasa nakuuliza,
Kabla uniulize, ili tusisahau pointi, kwa sababu kuna watu wanaandika hapa. Labda uko na proof ya kutoa andiko kwa Biblia kwamba Yesu aliingia kanisani. Hiyo ni Biblia, iko Biblia hiyo. Ehe. Ngapi ngapi asome?
alikuwa anaingia kufundisha watu. Alikuwa anaingia makanisani kufundisha watu.
Kufundisha watu 4:16 alikuwa akiingia kanisani hapo kufundisha watu. 4:16 Luka. 4:16 Luka alikuwa anaingia kanisani kufundisha watu. Hilo andiko kumbe unalikumbuka wewe. Zuri tamu sana hilo. Twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti, hapo ndio mji aliolelewa Bwana Yesu, ndio.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Siku ya ibada Soma vizuri.
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
We mpe mwenyewe. Unajua wewe nawe hujui kusoma. Kanisa. Hebu mpe mwenyewe asome vizuri. Hebu rudia, wewe ndio unajua kusoma bana. Hebu rudia andiko hilo. Huyu anaongeza mambo yake. Twende.
Akaenda Nazareti.
Mshikie vizuri.
Akaenda Nazareti.
Hebu weka maiki vizuri wakupate vizuri.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Ndio. Mji huo ndio aliolelewa, ndio.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa
Aliingia sinagogi ama kanisa?
sinagogi. Sinagogi.
Hapo ni sinagogi? Kanisa. Soma vizuri.
Lakini
Sio lakini. Andiko hilo linasema sinagogi ama kanisa?
akaingia katika sinagogi.
Oh, kwa hiyo kumbe siku ya ibada alikuwa akiingia nyumba gani? Hebu ongea na maiki.
Sinagogi.
Sinagogi. Kwa hiyo inapofika anapotaka kuabudu Bwana Yesu, anaingia katika nyumba inaitwa Na wewe ulisema aliingia nyumba gani?
Sinagogi. Kanisa.
Sasa wewe na Biblia tuamini gani?
Lakini
Kabla ya lakini. Yaani maneno yako uliyosema na Biblia vile inasema, tuamini nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Ambaye sinagogi hii ni nini unajua?
Hiyo ni kanisa. Jina nyingine ya kanisa.
Kweli hata mimi nakubaliana na wewe kwamba sinagogi ni kanisa. Lakini sisi wawili tunaweza danganya. Wacha Biblia tusaidie sinagogi ni nini, ili tuweze kujua sisi wewe na mimi msimamo wetu na wa Biblia tuko sawa. Neno sinagogi, twende.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Aha. Hebu mpe mwenyewe. Unajua wewe unasoma vitu vyako. Hebu soma mwenyewe ndugu yangu. Soma hapo mwenyewe, asiongeze vitu. Inasema nini? Aha.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo huyo naye vile amesoma ni sawa kwamba sinagogi ni
Msikiti wa Wayahudi.
msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo kumbe Wayahudi kabila walijenga nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu siku ya ibada akafanyaje?
Akaingia.
Na wanaoingia msikitini Si ni Wakristo?
Yaani Wakristo.
Wakristo ndio wanaingia msikitini, si ni kweli?
Ni Waislamu.
Kumbe Waislamu ndio wanaingia wapi? Msikitini. Kwa hiyo Yesu naye alipokuja akaingia wapi? Kwa sababu yeye ni aliingia msikiti kwa sababu yeye ni wa dini gani?
Alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu wa dini gani?
Anafundisha kila mtu.
Anafundisha kila mtu akiwa na dini gani?
Najua. Nikwambie.
Niambie ndugu yangu.
Sasa mahali Mungu anaabudiwa ni msikiti ama kanisa?
Mahali Mungu anaabudiwa ni misikiti ama kanisa? Mpe huyo. Qur'ani sura ya 72 yake ya 18. Maswali mazuri. Yaani hayo maswali kwa vizuri sana. 72 aya yake ya 18. Nipeane maiki.
72 Suratul Jinn.
18. Ndio.
Inasema na kwa hakika Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
nini? Hebu mpe. Kwa mujibu wa Qur'ani inasema misikiti yote ni ya nani? Ni ya Mungu. Sura ya 24 aya yake ya 36 sasa. 24 Sura An-Nur aya yake ya 36.
24 36.
36 Qur'ani.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano.
Mungu anasema kuna watu waonekane wakiingia kusali nyakati tano.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Katika nyumba ambazo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ametoa amri kwamba hizi nyumba hizi zitukuzwe. Twende.
Na humo litajwe jina lake.
Humo litajwe jina lake, ndio.
Yaani misikiti.
Hebu mpe sasa. Umeona ndugu yangu kwamba msikiti ni nyumba ya nani? Kwa hiyo Waislamu wanapoingia msikitini ni amri ya nani? Na wewe huwa unaingia msikitini?
Define the word kanisa. Kanisa ni wapi?
Hii andiko siku aliitoe mimi. Kanisa ni wapi? Kanisa si mnasema ni mkusanyiko wa watu?
Hapana, kanisa ni nyumba ya kuabudia Mungu.
Ni nyumba ya kuabudia? 2:11 Ufunuo tupige. Sipigi leo. Sipigi leo. Kwa hiyo kanisa ni nyumba ya kuabudia Mungu. Una andiko ndugu yangu linasema hivyo. Kama nilivyotoa mimi msikiti ni nyumba ambazo vya kuabudia Mwenyezi Mungu. Uko na andiko kanisa ni nyumba ya kuabudia Mungu? Wewe si unaendaga kanisa kila Jumapili?
Ndio.
Kuna andiko linakuambia uende kanisani?
Kuna amri ya Mungu inasema siku yangu ya Jumapili iabudiwe.
Siku yangu ya Jumapili ifanyeje?
Iabudiwe. Mimi ni Mungu wenu.
Andiko liko hilo?
Kutoka Biblia.
Sehemu gani?
Lakini sikumbuki saa hii.
21 Kutoka. Na siku ya Jumapili iabudiwe. Hebu soma ile andiko 21 Kutoka.
Lakini wacha nikuulize swali moja.
Ngoja tuasome andiko kisha ama uliza swali. Uliza tu swali.
Sasa ninyi Waislamu mnaamini Yesu kama nani?
Sisi Waislamu tunaamini Yesu kama nani? 3:45 Qur'ani.
3:45
nimalizie kisha tupeane maiki. Swali zuri ameuliza, Waislamu nyinyi, huyu Nabii Isa nyinyi mnamwamini kama nani? 5:45.
5 ama 3.
3:45 Qur'ani.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupea habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina na kuingiliwa.
Naam, Ndiyo, Mwenyezi Mungu, ndiyo, Pasi na kuingiliwa, ndiyo.
Jina lake Ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
nani? Naam, Ndugu yangu, unamjua Masihi Isa mwana wa Maryam? Ni nani huyo?
Yesu.
Yesu. Sasa sisi tunamwamini kama nani? Teremka 49 hapo. Tunamwamini kama nani? Twende.
49 inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mpe. Huyo Nabii Isa Waislamu wote tunakubaliana kwamba ni mtume, lakini utume wake Mungu amempa eneo lake maalum kwamba yeye utume wake ni kwa wana wa Israeli, na habari zake ziliisha, na sasa hivi tuko chini ya mamvuli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamkubali Nabii Isa kwamba yeye ni mtume kwa wana wa Israeli. Wewe unasemaje juu ya hilo?
Kuna maandiko sikumbuki wapi. Wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake, Watu wanasema yeye ni nani?
Ndiyo.
Sasa akamjibu, watu wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema Elia, wengine wanasema kama nabii wa zamani amefufuka.
Elia. Ndiyo. Amefufuka.
Sasa akauliza, na mimi mnasema mimi ni nani?
Ndiyo.
Mtu mmoja anaitwa Peter, akamwambia ni mwana wa Mungu,
Akamwambia wewe ni mwana wa Mungu.
wewe ni mwana wa Mungu.
Aliyesema hivyo ni Peter.
Sasa ni Peter. Sasa Yesu akawaambia atapitia mateso mengi,
Naam. Ndiyo.
atakataliwa na wazee, waandishi,
Ndiyo.
wakuu wa watamkataa, lakini siku ya tatu atakuja kufufuka,
Makuhani, ndiyo. Naam. Atakuja kufufuka.
atakaa kwa muda mfupi, alafu apande mbinguni.
Apande mbinguni.
Na akaambia watu wasiambie mtu yeye ni nani ama ni mwana wa Mungu, lakini waambie watu baada ya kufufuka akae kidogo hapa, alafu apande mbinguni.
Lakini kwa mujibu wa Qur'ani kwanza, kabla tuingie kwa Biblia, Qur'ani inasema Nabii Isa yeye ni mtume kwa watu gani?
Alikuja kama Mwisraeli.
Sio kama Mungu amemleta duniani ni mtume kwa watu gani?
Nisikize, ni watu wote, hakuna kabila hapo.
Kwa watu wote. Mika 2:5, 5:2. Yaani wewe kwa watu wote. Kaka nikusalimia hali yako bana. Wewe hapo habari yako. Watu leo wako. Kristo mkono juu. Waliomwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hebu nyosha mkono. Yaani ikiwa unamwamini Yesu kwamba ni Bwana na yeye ndio Mwokozi wa maisha yako, mkono juu. Ha! Imani za watu zimekuwa dhaifu. Hata hiyo pia hamwamini. Mika ni kitabu cha mwisho, nipeane maiki. Katika Agano la Jipya la Kale, mwisho kabisa 5:2. Mika umepata?
Ni Malaki.
Mika 5:2.
Mika 5:2 inasema,
Ndio.
bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako
Aha. Ndio. Asante. Kutoka kwako wewe
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Aha. Aya. Hebu mpe. Hapo ni utabiri ndugu yangu, si ni kweli?
Ndio.
Kutoka kwake atatokea mtawala. Huyo mtawala atakuwa ni mtawala wa wapi?
Waisraeli.
Israeli. Wewe huyo mtawala unamjua?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Kwa hiyo kumbe Yesu ametumwa kuwa mtawala kwa watu gani?
Waisraeli.
Kwa Waisraeli. 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume. Uthibitisho huo.
Tutaenda kuangalia maandiko, kuna mahali Yesu anasema mimi sikuja kwa Wayahudi peke yake, kuna kundi ingine nitaileta na watu watakuwa kabila moja.
Naam. Ehe. Naam. Naam. Ehe. Utaileta hiyo andiko.
Hakuna Muislamu, hakuna Mkristo, hakuna Muisraeli.
Andiko inasema hivyo.
Kuna mahali Yesu amesema hivyo.
Wacha utaleta hiyo. Hebu tusomee hiyo kwanza. Ehe.
Mtu huyo, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Naam. Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Teremka.
Awe mkuu,
Tena mtu huyo ni mkubwa,
awe mwongozi,
tena ni mwokozi. Ehe.
Mwokozi.
Ndio.
Awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Watu gani? Hebu mpe. Unamjua huyo mtu nani?
Huyu ni Yesu.
Ni Yesu. Kwa hiyo kumbe kuna Mungu, kuna mtu Mungu amemtukuza ili awe mkuu tena awe mwokozi. Awape watu gani? Waisraeli msamaha wa dhambi, si ndio?
Ndio.
Na huyo mtu umesema ni nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu katumwa kwa watu gani?
Waisraeli.
Kwa wana wa Israeli. Sasa wewe kama wewe Mkenya, unajua mtume wako ni nani?
Ati mtume wangu.
Kama Yesu katuma kwa wana wa Israeli, ni maana wewe hakuhusu. Sasa wewe uko na mtume wako ambaye anakuhusu, unamjua?
Mimi najua ni mkombozi wangu ni Yesu, hakuna mtu.
Ni mwokozi wako Yesu, lakini kwa sababu katumwa kwa watu gani?
Alikuwa ametumwa kwa Waisraeli, lakini kwanza apitie kwa
Andiko la mwisho nishuke. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13 andiko lake la 23. Jamaa bado anakimbia hii. Matendo ya Mitume 13:23 nishuke.
13:23 inasema, katika uzao wake mtu huyo
Ndio. Aha. Katika uzao wake mtu huyo, aha,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Mungu anawaletea watu gani mwokozi? Mpe.
Waisraeli.
Waisraeli anawaletea nini?
Kozi.
Ama ni Wakenya hapo? Mimi ndio sielewi.
Ni Waisraeli.
Ni Waisraeli. Kwa hiyo katika uzao wake mtu huyo Mungu anawaletea Waisraeli nani?
Mwokozi.
Wewe Mwisraeli? Eh?
Bwana.
Sasa wewe mtume wako nani? Ikiwa Mungu amewapatia Waisraeli mwokozi ambaye mwokozi huyo ni Yesu, wewe sasa kama wewe mtume wako nani?
Sasa nikwambie kitu.
Aniambie.
Wakati Yesu alikuwa anakufa, nisikize,
Anakufa tena? Alikufa kwa ugonjwa gani? Lakini mbona watu watutangazie ugonjwa?
alisulubiwa na hao Wayahudi huko Kalvari.
Na nani? Wapi? Andiko unalo wewe?
Niko nayo. Wakati alikuwa anakufa, sasa nchi yote ilijua ili nini?
Nataka tumalize.
Sikize.
Mwalimu anakuja hapa kwa ajili ya kifo cha msalaba.
Acha nimalize.
Mimi nasema hivi, wakati Mungu anasema amewaletea watu gani mwokozi?
Lakini
Hii lakini ndio maana makanisa yanakuwa kweli. Yaani Mungu kashasema kwamba amewaletea Waisraeli mwokozi, na wewe ni Mwisraeli kakangu. Eh? Yaani kwa Waisraeli sasa wewe mtume wako nani?
tusome.
Uko na swali la kuuliza ili nipishe mwalimu? Uliza tu swali. Uliza swali moja nipishe mwalimu. Nisikukandamize sana. Uko na swali lolote la kuuliza?
Nilikuwa nataka mahali.
Soma mahali alafu ulete swali.
Sie
Ngapi ngapi?
Mitume chapter 10.
Mitume chapter 10 hakuna hiyo. Inakuwa Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume ndio.
Lakini mitume kabisa hamna.
Sasa nikusomee ujue inaweza kuwa kwa Wayahudi peke yake.
Soma.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida
Naam. Ngapi ngapi kwanza unasoma, kuna watu wanaandika.
Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa kwanza kuendelea hivyo.
Ya kwanza kuendelea hivyo ndio.
Acha kwanza nisome.
Soma ndugu yangu.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa, mchaji wa Mungu,
Weka maiki vizuri uweze kusikika.
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, na alikuwa akipa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa kumbusho mbele ya Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye
Kabla atengeneze ngozi, maana hapo naona ushaanza kufika kwa ngozi.
Ah.